Hivi wewe hizo nguo za kufua dakika 10 unafua masaa yote hayo?
Samahani dada, lakini wakati nafua kabla sijamaliza ulisema nije nikuandalie chai, na nilivyokuandalia chai ukasema nisitoe vyombo utatoa mwenyewe, mimi niwashe mkaa, nibandike maji kwa ajili ya kuandaa kumnyanyua kuku. Wakati nawasha tu mkaa ukasema umegaili leo hatuli kuku tutakula dagaa.
Mimi na wewe wapi na wapi? Mimi na wewe tukae chini tupige mikakati yetu, mambo ya hela, tuweke michongo yetu, tupate hela, maisha ili yaende. Wewe tulia na watoto wako unaowapenda wadogo wadogo hao. Kwani mimi sijui mambo yako? Kinga stinze.
Unasemaje wewe?
Wewe unasemaje?
Wewe?
Nini? Nini? Unataka kusema nini? Sogea uone. Sogea. Wewe tena mimi sio mpumbavu. Umesikia eh? Usinizoezoe. Unikome na unikome tena. Muangalie kwanza. Umekaa utafikiria paka mwenye mabaka mabaka. Hivi unahisi mimi nakuogopa wewe? Sikuogopi kwa chochote na sikuogopi kwa lolote lile. Hizo stress zako za mapenzi usituletee sisi wengine. Sasa niguse uone. Niguse.
Waite, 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 waje wajione. Waite, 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 waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia.
Madale, Madam Madale. Eh? Mimi nilijua kabisa wewe Madam Madale ni mtoto wa mjini hapa. Hivi vikesi vidogo vidogo kwako, eh? Ah, huwezi kukaa ndani hata siku moja wewe. Mtoto wa mjini, umezaliwa mjini Mwananyamala, eh? Mtoto kama wewe.
Thomas, acha kunipamba Thomas. Hivyo vikesi vidogo vidogo ndio vilivyonilaza ndani. Sema kwa kuwa mimi ndo Madale, mtoto wa mjini kama ulivyosema, mtoto Mwananyamala, nimetoka niko ulaiani sasa.
Nilijua kwa uzuri ambao binafsi uliokuwa nao wewe.
Ah.
Nani ukuweka ndani wewe unazania? Nani ukuweka ndani? Una jicho kama kikombe. Sasa nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini kabisa ninachokwambia.
Acha Madale.
Wewe ninachokwambia mimi sasa hivi, jiepushe naye yule bihaja. Jiepushe naye kwa sababu atakupotezea muda. Ushafahamu? Atakupotezea muda, achana naye kabisa, umuwezi yule, umuwezi Madale, umuwezi mama.
Thomas, nisikilize sawa kama unavyosema. Mimi simuwezi Bihaja, sijakataa.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tukikubaliana mimi na wewe tukashirikiana, hatuwezi kumshusha yule Bihaja?
Wewe utakulipa ubaya tena mimi wewe?
Nini? Ah, ubaya nini?
Eh? Ah, hebu niambie, eh?
Ubaya nini?
Madale niambie, tushirikiane nini baina yako na yangu? Nini?
Hivi we Thomas Manyama, Thomas Maini, si Thomas nyama za kusaga, unamuogopa Bihaja? We, hebu kwanza nikuulize swali. Wewe si unamdai hela yako ya nyama?
Ndio namdai.
Alikulipa?
Ah, mimi tatizo langu kitu kimoja. Nimemuona kabisa kama yule ni maskini wa hali ya juu. Sasa nimeona kabisa bora nimsamee tu.
Alan! We Alan! Hebu toka humo ndani.
Wewe dada vipi? Unaingiaje nyumba ya mtu bila hodi?
Mimi kuingia humu ndani bila hodi wewe havikuhusu. Mumeo yupo au hayupo?
Wewe ni nani?
Usitake kujua mimi ni nani. Ninachotaka kukijua mumeo yupo ama hayupo ndio ninachokitaka.
Haya, hayupo. Changanya kwatu.
Na wewe mwenyewe usinichanganye vile vile. Siwezi kuchanganya kwato zangu wala kunyanyua miguu yangu hapa mpaka nipate vitu vyangu. Sijui unanielewa?
Hivyo vitu vyenu mnavyodaiana huko na sio hapa nyumbani kwangu. Umenielewa dada?
Sijakuelewa na wala siwezi kukuelewa. Hapa hatoki mtu.
Ah, unijui wewe.
Wewe acha kunifukuza kwa namna hiyo.
Wewe, sitoki.
Subiri hapo hapo.
Nisubiri.
Umbavu huyu. Ungekaa hapo ukasubiri ningekuonyesha mjanja kuchukua wanaume za watu.
Ana uwezo kunilipa vitongoji hivi vyote unavyoviona hivi. Mimi ndo nalisha nyama. Ukisikia Thomas Manyama ndio mimi. Mimi nafsi yangu imepasuka kwa watu wote, nafsi yangu ya huruma.
Sawa.
Ni mdai nini maskini yule?
Thomas, sawa, sijakataa, lakini mimi si lengo letu situmshushe tu yule mama.
Oh.
Sasa sikiliza. Mimi nataka we uende ukamdai hela yako ya nyama. Mdai hela yako ya nyama, ukishamdai hela yako ya nyama, wewe unaenda pale kumwanzishia fujo tu. Unajifanya unataka hela yako ya nyama, kumbe sababu wala sio hela ya nyama wala nini. Mradi tu yule mama, yani sisi tumwadabishe.
Eh?
Najua tu lazima yatawaka, na kishawaka atataka kujifanya naye anajua, basi na sisi tunamwanzishia fujo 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 polisi. Tukifika polisi tunabadilisha maelezo.
Ah. Hapo leo sasa umenipa changamoto kubwa sana. Nitalifanyia kazi hilo.
Sasa subiri. Kwanza unajua kwamba anaishi na wale watu bila vibali?
We
Hana vibali vya wafanyakazi, anafanyisha tu watu kazi lakini vibali vya kazi hana.
unamaanisha kuwa wale wote wanatoka mikoa mbalimbali kweli hawana vibali?
Oh. Hana. Kumbe ulikuwa ulijui hilo. Sasa unachoogopa nini?
Ah ah. Sasa hapo ndo umenifungua sasa.
Ah.
Hapo umenifungua. Kumbe hana kibali.
Hana.
Hey.
Oh.
Eh.
Twende ndugu yangu. Unaenda twenzetu.
Ah. Wewe nini mama? Madale.
Oh.
Hey.
Unasema Thomas.
Umeshanipatia sasa hivi.
Waite, waite, ite, waite, wache wajione.
Semeni. Semeni.
Abe. Vipi umenishtua?
Hela zangu.
Hela?
Nimeweka shilingi 100,000 humu, lakini cha kushangaza ona 1 2 3 4 5 6 7, 30,000 nzima sioni. Ona angalia kwenye nguo hizi hapa. Ona, ona.
Nisikilize kwanza Tatu, nisikilize.
Hizi hela mimi Semeni nimeziweka huku chini kwenye mfuko, alafu hizi nguo ndo nikaa nimeweka kwa huku juu, lakini nakuja hii pochi eti natoa hii nguo na hii pochi inadondoka, ina maana hii mtu amefekenyua humu kwenye mfuko wangu.
Sasa sawa, sijakukatalia Tatu, nielewe sawa, lakini ukiwa unatafuta kwa pressure kama hivyo, hata ikiwepo huwezi kuiona. Ndio maana nakwambia tuliza akili. Sasa jamani, hii hela atakuwa amechukua nani? Au hujahesabu vizuri?
Semeni, mimi sijawahi kuwa na matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Pesa nimeweka shilingi 100,000 na humu ndani tunakaa watu watatu, mimi wewe pamoja na Muli.
Kwa hiyo hapo unanihisi mimi ndo nimechukua shoga yangu. Aya, begi langu hili hapa angalia.
Hilo litakuwa limeisha kabisa.
Kivipi sasa tena hapo mgosi? Kivipi?
Itakuwa imeisha.
Kivipi sasa mgosi? Maana pale hata bado sijatoa vitu.
Yaani hili swala la hivi vitu niachie, kwa sababu nimeshapambana na wewe toka nilivyokushauri piga hizi daiwaka daiwaka tu. Nimeshampata mtu tayari anataka mfanyakazi, na huyu mfanyakazi wanamtaka kutoka Singida Manyoni. Sasa hapa tunapoenda kwa ule mzee, hakikisha umetoka wapi, ni Singida Manyoni. Haya mambo mengine yote niachie mimi, nitamaliza. Sawa?
Mimi sikatai na mimi nakuelewa sana. Ndio nasema hivi. Kwa hiyo wewe utanimalizia jambo langu lile la kunitolea vitu vyangu na dalali wa kuchukua kile chumba.
Hapo wewe pale kwani una nini nani? Si godoro tu.
Godoro tu na kodi yangu bado haijaisha kwa sababu ndio kwanza nina mwezi mmoja.
Sasa huko unapoenda hakuna masuala ya kodi, huko unaenda kukaa kwenye nyumba. Hii swala la kodi nitamtafuta yule dalali akutafutia. Mimi nitampangisha mtu mwingine. Godoro mimi nitachukua nitauza tu.
Nitakutunzia hela zako.
Hela yangu utanitumia.
Sasa nakutumia, ukija tena nitakupa.
Mgosi nakuamini.
Sasa utamwamini nani? Mimi mwenyewe nakuamini, ndio maana nimekupa kazi.
Sijasema kuwa wewe umechukua.
Subiri kwanza. Mbona begi langu na mimi nimelikuta wazi?
Haya sasa. Haya mambo mengine tena. Na wewe kama kuna chochote kitu uliweka humu, basi kitakuwa kimechukuliwa hivyo hivyo.
Mimi sijaweka pesa zangu humu, lakini nashangaa tu wala sikuja kufungua ile begi nimelikuta wazi.
Yaani huyu wewe unahisi atakuwa ni nani? Eh? Kwa sababu mimi haiwezekani niweke hela niibiwe. Mimi nimekaa na wewe kijijini miaka mingapi eh? Mimi mama yangu kaugua alivyolazwa hospitali mwaka mzima, mimi si nimekuja kukaa kwenu. Mbona hakujawahi kutokea wizi wa aina yoyote? Wewe una tabia za udokozi, ila huyu atakuwa ni Muli. Ameniibia mimi hela yangu, unafikiri nani?
Muli.
Ha?
Sawa, wewe twende.
Ne, twende. Lakini sasa ukifika kwa mzee, yani neno ni moja tu, umetokea wapi?
Singida Manyoni.
Singida Manyoni. Alafu ukifika sasa kule kwenye hiyo nyumba, aliyekutafuta sio mimi, usinitaje. Hakikisha unamtaja ule mzee, kwa sababu ule mzee amepewa nauli akaila. Sawa, akanipa mimi kazi ya kufanyaje? Ya kwenda Singida. Mimi nikasema hapa nimkumbuke ndugu yangu, kwa sababu tulishaongea kwamba unatafuta kazi nikuchonganishe. Sawa? Kwa hiyo wewe ni ukikaa pale unatoka Singida, shughuli imeisha.
Sasa
Kule utasema yule mjomba anaitwa Kulwa.
Kulwa.
Nani?
Kulwa.
Sio ukantaje ukasema mgosi utaharibu, na ukikosa kazi usirudi.
Ah, nimekuelewa, mimi nakuelewa sana.
Basi we twende huko. Twende kwa mzee. Twende.
Sasa ndugu yangu, mbona mimi upendi kunisikiliza? Sasa mimi nilikwambiaje? Mtoto yule mimi nilimtoa huko, nikamchukua nikampeleka kwa Mzee Ng'anzi kule Ilala. Basi mimi sina neno, mimi na wala mimi sina wasiwasi na wewe kwa sababu mimi nakuaminia ndugu yangu, hujawahi kuniangusha na mimi sijawahi kukuangusha katika masuala yangu. Lakini ndugu yangu mimi hapa nilipo nina shida. Si unajua hapa nina familia, hata ungenitumia hata kijishingi 20,000. Hali hiyo ndugu yangu, mimi nina nini ndugu yangu mjini hapa, nina jambo gani mimi nimefulia? Nina virusi vya njaa hatari. Ndugu yangu, yani vimenishamili mwili mzima. Hiyo hiyo inatosha, inatosha. Si aliyokuwa nacho anacho, sio kuwa nacho ndio hivyo, anabakia kuwa hivyo hivyo ntupu. Na nini ndugu yangu, wewe nisaidie tu. Ngoja ndugu nitakupigia. Haya, vipi? Mbona una hai hai?
Tunamtafuta Muli.
Sasa muuli huyo mimi nimekutana naye nje hapo Nauliza haya wenzio hao wako wapi? Ah, wamejipumzisha ndani humo. Huyo anaenda zake na shughuli zake.
Si nilikwambia? Mama, mimi nimeweka pesa yangu ndani ikiwa kamili. Nimekuta shilingi 30,000 nzima imepungua. Semeni ni ndugu yangu namjua. Mimi huyu tumekaa wote kijijini toka tukiwa wadogo. Hana tabia za udokozi. Hata uweke pesa yako hapo, kikubwa zaidi atahifadhi. Lakini Muli ni mdokozi na ndio maana bosi wake alimrudisha hapa kwa sababu ya kudokoa pesa. Anachukua pesa yangu mimi. Mimi pesa yangu anachukua. Ananijua vizuri.
Sasa wewe unaniongelea mimi kwa hasira, mimi ndio nimekuchukulia hela yako au ndio muuli ndio kakuchukulia hiyo hela?
Nimepatwa na jazba. Anajua mimi pesa yangu nimeitafuta vipi? Eh? Sasa mama, mimi ninaenda kumtafuta Muli. Nikimkamata, nikimshika Muli nikamtia kwenye mikono yangu, zitamwagika damu.
Ah, sikiliza Tatu, sikiliza. Sikiliza niwaambie. Damu hizo zisimwagikie pangu hapa. Kama nyewe mnahitaji ugomvi, mnahitaji mambo yenu huko mabarabarani, ndio mkapiganiane huko, mkauaneni huko, huko huko, sio pangu hapa. Hapa pangu pa kistaarabu, pa kutafuta riziki. Si umenielewa? Sasa wewe mambo ya muuli huyo niachie mimi. Muuli huyo mimi nitamalizana naye mimi. Na nitajua nitamalizana naye kivipi. Kila kitu kitaisha kwa kutulia basi na wewe Tatu. Yaani vitu
Yaani mimi nachotaka ni pesa yangu, pesa yangu. Kama mimi napata pesa yangu hamna shida.
sawa, hela hiyo utapata. Sawa, hela hiyo utapata. Sasa kwa hiyo wewe kinachokufanya wewe unakasirika nini? Pengine huyu naye kachu.
Ah, mama.
Sasa nini, mbona kama unanishushuaza jamani, mambo gani hayo?
Unatakiwa umwambie aache wizi, sio mzuri.
Sasa mambo hayo basi dunia nzima hii watu wangeitwa wangesema mnatakiwa nyie muache wizi, manake wizi huo sio nzuri. Na ninapoongea mimi na wewe natakiwa ukae kimya.
Maana naona na wewe umekuja na wewe unapanda kwenye vitendea kazi vyangu vya kichwa unavipanda na kuona tu. Kwa sababu uko na engineer tutagombana. Yaani nimeacha vitu simu zangu za maana nikajua kuna vitu vya maana tafikia ni umeibiwa milioni 20. Yaani 30,000 tu wewe inakutoa roho makelele kibao.
Karibuni.
Asante asante.
Karibu.
Asante. Mke huyo.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Pita basi.
Karibuni jamani. Oh yeah. Pole.
Baba, safari ilikuwa ndefu. Yaani miguu humu nauma.
Pole.
Asante mamangu.
Pole sana.
Asante.
Karibuni.
Asante. Yaani ilikuwa tufike tangu jana, lakini usafiri nao umeharibika njiani, na mkweo kama unavyomuona hivi hali yake nimepata tabu mpaka nafika naye hapa. Si unajua tena wazee kukaa kwa nyimbo, kusimama kwa nyimbo.
Wajukuu zangu wako wapi?
Ne?
Wajukuu.
Cute ameenda tuition, ila mdogo amelala juu.
Jamani, yani wamekuwa wakubwa sasa. Na hamu nao.
Dada wala.
Haya, na Sam naye yuko wapi?
Ametoka tu kidogo, atarudi lakini muda sio mrefu. Sawa.
Dada.
Haya jamani, waletee nini mpoze koo?
Manake huku joto. Unaona hivi ninachemka. Na mimi maji tu mama.
Maji.
Hata mimi maji vile vile. Si unajua tena ile nani joto joto ya fulani.
Kazi kweli kweli. Unaona msichana kafundwa kweli kweli huyu, kafundishwa jinsi ya kuweka mahali pakapendeza. Haya makochi angalia. Yanasaga ili kapeti. Si kapeti itaharibika kesho. Na la maana hili la pesa. Huko kiti hiki kingerudi huko, hiki kirudi nyuma kabisa kama kilivyokuwa kile kirudi nyuma vile vile. Mkikaa kuangalia TV, mnaangalia vizuri. Lakini hapa mimi siwezi kuangalia mwenzangu, macho yatakufa. Haya ya ajabu. Yale mafagio kaweka pale. Yale si mafagio tu yale.
Dada, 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 huu mji wa watu na hii nyumba ya watu. Si unamuona huyu mke mwanao? Mke wa mwanao si unamuona huyu? Ndio kaletwa hapa atunze hii nyumba.
Namuona.
Sasa wewe usogeze huku ufanye hivi, wenyewe wako wanne tu. Wao wawili na watoto wao wawili. Kweli leo hii waweke nani huko?
Hivyo ndivyo mnavyokosea, mnavyowapa vichwa. Hii nyumba ni ya sisi wote. Na mimi sasa ndio nimekuja, mimi ndio mama mwenyewe.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa,